Na mtazamaji, katika kisa kimoja cha kushangaza ni kwamba kulishuhudiwa kizaazaa mtaa wa Kikuyu, kaunti ya Kiambu, baada ya mgombea wa kiti cha ubunge eneo hilo kwa tiketi ya chama cha Jubilee kuvamia mkutano wa kampeni wa mpinzani wake wa chama cha KANU Owen Ndung'u wa chama cha Jubilee ambacho kipo ndani ya muungano wa Azimio One Kenya alisambaratisha mkutano uliokuwa umeandaliwa na mwenzake wa chama cha KANU Stephen Kigathi. Unaaminika wafuasi wa Ndung'u na wenzao wanaomuunga mkono Kigathi walizozana baada ya mwanaji huyo wa Jubilee kuwarushia wananchi pesa akiwa juu ya gari kabla ya kuondoka.
Now I'm going to the IEBC to make sure that they look at the affairs of their conduct and again to look at the affairs of the candidate to choose and to rectify the mistakes that have been done today.
Hakuna vurugu nimeona katika Kikuyu. Sisi tulikuwa tunazunguka tu kawaida vile sisi huzunguka siku zingine. Unaenda unanunua mandizi kwa mama, unanunua matunda kwa mama, hiyo ni kawaida yetu kama wanasiasa. Alafu baadaye tunasalimia watu tu kawaida.